فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, vipi naweza kuwa na imani thabit katika moyo? Aljawab, al-imanu lahu maqasiduhu wa maanihi almuradu minha indama yudhkaru biitlaqin. Jawabu ni kwamba imani ina maana zake na makusudio yake inapotamkwa ibara hiyo au neno hilo imani katika ujumla wake. Katika maana ya atasdiqu aljazimu almutabiqu lilwaqi', au kwa maana qaulun billisan wa amalun biljawarih. Ikiwa itakuja imani katika maana ya kusadikisha, atasdiqu bil umuri alghaibiyya, kusadikisha mambo yalikuwa ni ya ghaibu, allati la taqa'u tahta dairati alhissi wal aql, mambo ambayo yanakuwa kikawaida, yani hayaingii katika ufahamu wa mtu kwa akili yake na hisia zake, mambo ya ghaibu. Mfano kuamini kuhusu pepo, kuamini kuhusu moto, kuhusu malaika, ni jambo ambalo manake analiamini mtu kwa ndani ya moyo. Pengine akili yake inaweza kuona kwamba haitakuwaje kitu kama hichi, lakini ndio ghaibu yenyewe, lazima uiamini kama ilivyo. Ikiwa ni hiyo, ni lazima iwe thabiti kama ilivyokuja katika Qur'ani na katika Sunna na uchambuzi maulama kuhusu hivyo, kwa maana haitakiwi kuingia adna raibin au shak, haitakiwi kuingia sehemu hata chembe ndogo ya shaka katika yale ambayo tunayaamini. Ndio katika taarifa au katika moja ya maana za imani hiyo ni kwamba hiyo tasdiqi yenyewe, kusadikisha kuwa ni jazim, haithu la yumazijuhu shakkun wala raib, isiuje kuingiwa tasdiki hiyo, kusadikisha huko kusiingiwe na shaka aina yoyote. Lakini vile vile iman hutafsirika baadhi ya wakati kwa mujibu wa urf kwamba imani manake ule moyo wa kufanya amali njema. Kwamba fulani hana imani manake hahurumii watu, fulani hana imani manake hafanyi mambo mema, anafanya uovu tu, ikaitwa imani. Lakini hayo inakuwa ni matunda ya ile imani yenyewe. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akapigia mfano wa kalima ya imani, kalima ya tauhid, kashajaratin tayyiba, kama vile mfano wa mti uliokuwa mzuri, asluha thabitun, mizizi yake iko imara, imejikita chini katika ardhi, imeshika vizuri. Wa far'uha fi samai, na matawi yake yako juu sana. Kwa maana imani lazima iwe imara na yale matunda ya imani yaonekane, ambayo ndio amali njema zenyewe kwa ujumla wake. Kwa hivyo ili kuwa na imani thabit, kwanza ni kutokuwa na shaka katika lolote katika mambo ya ghaibu na yasiyokuwa ya ghaibu. Mfano swala la riziki, ambayo ndio mara nyingi hutokezea watu kuwa na shaka ndani yake kwamba hivi kweli bila kufanya kitu fulani nitapata riziki kweli? Hivi bila fulani kunisaidia hili jambo nitapata kazi kuajiriwa pahala fulani? Au kwamba hapa kama si fulani hapa nisingepata riziki hii, kama si fulani nisingepata kazi hii mathalan. Hiyo ni sehemu katika shaka na imani, na hiyo inaondosha ule uthabiti na uimara katika imani. Kwa hivyo kuamini ni kusema kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwamba sema make amini na useme katika moyo wako ya kwamba halitusibu isipokuwa lile ambalo ametuandikia Mola wetu litusibu. Kwa ukipata kheri min Allah, ukipata shari yote ni mtihani, qadari Allah. Hayo ndio unatakiwa kuiamini na hayo ndio inajenga imani kuwa thabit. Ukiazimia jambo mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio imani yenyewe. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ukiazimia jambo mtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wenye kumtegemea yeye. Kwa hivyo haya yote ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanathibitisha na kuweza kukuza imani. Lakini vile vile kwamba usome visa vya watu wema, qasasul anbiya fil Qur'an Karim, namna gani visa vya manabii katika Qur'ani tukufu.
Utaona zile hali zilizokuwa zikiwafika. Mfano kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa akifanya mapambano na wale wachawi wa Firaun, wakatupa fimbo zao, kamba zao zikawa zote, faidha hiya hayatun tasa. Maki wakati wanatupa fimbo zao wao zikageuka kuwa kama nyoka. Yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a. Qur'an imetueleza vile kwamba katika ule uchawi uliofanyika, akawa Nabii Musa akiona kwamba zile vilivyotupwa pale vinatembea au vinatambaa, nyoka wanakwenda. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa uthabiti Nabii Musa, akamwambia kwamba an alqi aswak, na tupa fimbo yako hiyo wewe. Waishatupa vya kwa wao, tupa na wewe. Nawaambie alqu ma antum mulqun, tupeni vile ambavyo mnatupa. Falqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, akatupa fimbo yake ikaja kuwa ni joka kubwa lenye kuwa bayana wazi, inaonekana kila pahala kwa umbali wake na ukubwa wake. Kwa hivyo hayo ndio katika moyo thabiti imara. Na Allah alimwambia kwamba la takhaf, la takhaf wala takhaf, wala usiogope, tupa usiogope. Kwa hivyo hivyo ndivyo yakini ilivyo, kwamba Allah anaweza kugeuza fimbo ikawa nyoka, anaweza kugeuza nyoka ikawa fimbo, kinyume chake nyoka akawa fimbo, inawezekana. Kama ilivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumpa mtu riziki yake bila sababu yoyote, kama ilivyokuwa anamleta katika dunia bila sababu ya kupatikana, kwamba kiakili hii ndio sababu ya kuzaliwa fulani. Mfano Nabii Isa bin Maryam amezaliwa na mama tu bila baba, ni muujiza mkubwa. Allah amefanya kitu bila sababu ya kawaida kibinadamu kupatikana, uwezo wake. Adamu alayhi salam ameumbwa hana baba wala hana mama. Hawa vile vile hana baba hana mama, likatoka katika ubavu wa Adam. Kwa hivyo yote miujiza ili kuwekwa imani thabiti kwa mumin kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila jambo ni muweza. Hayo ndiyo machache katika mengi ambayo yanahusika na kuwa na imani thabit. Wallahu ta'ala a'lam.